Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: vijana watumia ubunifu wa matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika kuwasaidia watu wenye ulemavu kuwasiliana katika huduma za afya nchini Tanzania. Na upande wa mashinani tutakwenda kwenye mkutano wa tabia nchi huko Glasgow, Scotland, kusikia kilio cha madhara ya kuni kwa elimu ya mtoto wa kike. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2021. Karibu tuwe sote, na leo Jumatano tunakuletea mada kwa kina mahususi, na leo tunaelekea nchini Tanzania kuangazia mchango wa vijana na ubunifu wa matumizi ya mifumo ya mawasiliano na teknolojia katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Ripoti ya utafiti mpya uliofanywa na mashirika mawili ya Umoja wa Mataifa, lile la chakula na kilimo FAO na la mpango wa chakula duniani WFP, imeeleza matokeo mapya yanaonyesha janga la ukosefu wa chakula nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC lina dalili ndogo ya kupungua na linaweza kuwa baya zaidi katika miezi ijayo iwapo msaada hautaongezwa. Ripoti hiyo iliyotolewa leo huko Roma nchini Italia imesema takriban watu milioni 27, sawa na robo ya idadi ya watu wote wa DRC, wanakabiliwa na dharura ya hali ya kutokuwa na uhakika wa chakula, hali ambayo imechangiwa na mavuno hafifu, vurugu zilizosababisha watu kuyakimbia makazi yao, magonjwa na kuharibika kwa miundombinu. Ripoti nyingine mpya iliyozinduliwa leo jijini New York, Marekani ni ya shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto UNICEF, ambayo imebainisha idadi ya watoto wenye ulemavu duniani inakadiriwa kuwa milioni 240. Ripoti imesema watoto wenye ulemavu wanakosa fursa ikilinganishwa na watoto wasio na ulemavu katika hatua nyingi za ustawi wa watoto. Na shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Ulimwenguni WHO limesema juhudi za kuongeza uzalishaji wa chanjo dhidi ya ugonjwa wa korona au COVID-19 ziende sambamba na uzalishaji wa mabomba ya sindano yanayotumika kutoa chanjo hizo, la sivyo kunaweza kuwepo na uhaba mkubwa wa mabomba ya sindano yanayohitajika kwa ajili ya kampeni za chanjo za kawaida. WHO imefafanua kuwa uwezo wa uzalishaji duniani ni mabomba bilioni 6 kwa mwaka kwa ajili ya chanjo, na kwa kuangalia takwimu hizo ni dhahiri kutakuwepo na uhaba wa zaidi ya mabomba bilioni 1 mwakani 2022 iwapo dunia itaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani, tutamulika swala la kuni na madhara yake kwa elimu ya mtoto wa kike. Kwa hivyo tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo ya kipindi chetu cha redio vile vile kiko hapo, habari, picha na makala nyingine kwa kina. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Na kama nilivyokudokeza, leo tunaangazia mchango wa vijana na ubunifu katika kufanikisha malengo ya maendeleo endelevu SDGs, ambapo taasisi mbili zilizoanzishwa na vijana nchini Tanzania zimetumia ubunifu katika mifumo ya kisasa ya kiteknolojia kwenye teknolojia ya mawasiliano na kuunda huduma za kielektroniki zenye lengo la kusaidia watu wenye ulemavu. Vijana hawa wanaungwa mkono na shirika la Umoja wa Mataifa linalohusika na idadi ya watu na afya ya uzazi duniani UNFPA, Ambao mpango mkakati wa shirika hilo umeweka ubunifu katika kitovu cha shughuli zake. Vijana hao wanaeleza kwa kina kuhusu ubunifu wao kupitia mahojiano yaliyofanywa na Moses Mgase wa kituo cha habari za Umoja wa Mataifa UNIC Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Habibu Mrisho, ni mmoja kati ya viongozi wa eAfya. eAfya ni moja kati ya mradi ambao umejikita zaidi katika kuweza kutatua changamoto ambazo ndugu zetu wasioona wanakutana nazo, hususan ikifika ile muda ambao wanahitaji kupata uwezekano wa kupata taarifa sahihi kuhusiana na afya ya uzazi na ujinsia. So sisi tunachokifanya, tunawarahisishia kuletea simu za mkononi ambazo wanaweza kupata ule uwezo wa kuweza kuzipata taarifa kwa usahihi zaidi na kwa haraka zaidi.
Mafanikio gani chanya kwenye hii programu yako?
Okay, mpaka sasa tumeweza kwanza kutengeneza, wenye kuongeza sasa kwamba ni working prototype ambayo tayari ipo kwenye Play Store, ambayo baadhi washaitumia na kuweza kuona kwamba nini ambacho hasa tunakusudia ndio kukifanya kwa upande wao. Lakini moja kati ya chance kubwa ambayo tukio chenye ambayo tunalifikiria kwa sasa ni kuweza kupunguza ile gap ya mawasiliano katika masuala mazima ya afya uzazi na ujinsia, katika kuweza kuhakikisha kwamba tunakomesha mimba za utotoni kwa kutoa taarifa sahihi kuhusiana na afya uzazi na ujinsia, lakini pia kuweza kutengeneza mwanya sahihi wa wale hawa ndugu zetu wasioona kuweza kushare taarifa kuhusiana na nini ambacho wanachopitia katika jamii, kwa sababu tunaamini kwamba sawa watapata taarifa ya afya uzazi na ujinsia, lakini baadaye ikitokezea labda mtu amekutana na changamoto ambayo labda amenyanyasika katika masuala ya kupata hizo taarifa na vitu vingine, je, sehemu gani sahihi ya wao kuweza kupeleka labda yale malalamiko yao. Kwa hiyo pia tumepatia platform moja ambayo inaitwa iCast, is like a podcast, ambao lengo sana ni kuweza kuwakutanisha ndugu zetu wasioona waweze kushare stories na kuweza kujua nini ambacho hasa wakumbana nacho katika jamii na kufanya wengine waweze kulearn zaidi na kuweza kupata mianya chanya ya kuweza kufikia malengo yao kupitia katika swala zima la SRH.
Watu wengi ambao wana face matatizo kama haya na wanahitaji elimu kubwa, wengi wapo kijijini, kwa sababu Dar au Dar es Salaam hapa ni tayari watu wana elimu kubwa na wana access kubwa ya elimu. Je, mmeweza kuwafikia vipi watu wa kijijini?
Mpaka sasa, kwanza kabla tujaanza kuweza kuainisha vipengele sasa hivi vya kuweza kuviendea ili kuweza kuhakikisha kwamba tunatengeneza hii platform, kwanza tujaribu kuweza kufikia wadau wetu ambao tunazungumzia watu wasioona. Tushajaribu kupitia katika baadhi ya vikundi, kwa mfano kuna taasisi moja inaitwa SWAUTA, Sauti ya Wanawake Wenye Ulemavu Tanzania. Tushazungumza nao na kuweza kuangalia namna gani tunaweza tukawasupport katika kuwapatia hizi application. Ukitazama asilimia kubwa watu ambao tumewatarget, tunazungumzia watu wasioona, wengi wao hawana uwezo wa kuweza kumiliki hizo simu. Kwa hiyo tunachokifanya, tunajaribu kuzungumza pia na mataasisi kadhaa kuweza kuhakikisha kwamba wanatumia ile part ya CSR kuweza kusupport hao watu pia waweze kupata information kuhusiana na masuala mazima ya SRH. Lakini pia ukiachilia mbali hapo, wakijiji tunawafikia vipi? Tumetarajia kufika katika moja kati ya mkoa, tunazungumzia mkoa wa Morogoro, kujaribu kuweza kuwaweka pamoja jamii ya watu wa Morogoro, kuweza kuwapatia mafunzo kwa njia kama ya semina, kwa sababu naamini wengi wao simu hawana. Sasa njia rahisi ni kuwafuata mahala walipo, kuwafanyia training kupitia kama semina, lakini pia kufikisha ujumbe, lakini pia kwa kuzingatia pandemic disease ambayo inatukumba kwa sasa, kwa sababu naamini kwamba corona ipo kila sehemu. Sasa namna gani ya kuweza kuhakikisha kwamba tunaweka watu katika safe side, lakini pia mwisho wa siku wasipate changamoto ya corona kwa namna nyingine. Kwa hiyo tunachokifanya, tunafikishia taarifa, tunafikishia elimu, lakini pia kutazamia zaidi masharti ya kuweza kuhakikisha kwamba tunakaa mbali na swala zima la ugonjwa wa COVID.
Mimi naitwa Salum Abdalla Mauga, natokea Iringa, lakini ni co-founder wa startup inaitwa Frendilcom, ambayo ni tunatengeneza friendly communication environment kwa ajili ya kuondoa changamoto ya mawasiliano kwa watu wenye ulemavu wa kusikia katika kupata huduma za afya ya uzazi kama ilivyo huduma za uzazi wa mpango. Lakini pia tunatatua changamoto ya mawasiliano katika eneo la elimu kwa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia, basi wasiweze kukutana na changamoto ya ufaulu hafifu kutokana na changamoto ya mawasiliano. Kwa tukianza kwenye eneo la afya ambalo ndio eneo mama tuliloanza nalo, tumeweza kutengeneza mfumo wa kielektroniki ambao tumeupa jina la Clinikit, ikimaanisha kwamba Clinic Service Provider Toolkit, kwamba ni kit ambayo inamsaidia mtoa huduma katika kliniki ya mama mjamzito na mtoto kuweza kupata kumhudumia mtu mwenye ulemavu wa kusikia. Na moja kati ya eneo ambalo tumeanza nalo ni huduma za uzazi wa mpango. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu wa kusikia anapohitaji kwenda kupata huduma za uzazi wa mpango, basi anaweza kufika katika kliniki ya mama mjamzito na mtoto katika maeneo ambayo tumefunga mfumo huu wa kielektroniki na wakaweza kuwasiliana na mtoa huduma. Sababu changamoto kubwa inaonekana kwamba mtu mwenye ulemavu wa kusikia anapofika kiziwi, anapozungumza katika lugha ya alama, mtoa huduma anakuwa haelewi ile lugha, na yeye anapoongea katika lugha ya kawaida huwa anakuwa hasikii, kwa kunakuwa na changamoto pale. Kwa hiyo ili kuondoa hilo tatizo kubwa ambalo liko pale, basi Mfumo wetu unaweza kufanya kazi. Kunakuwa na kamera ambayo tumeifunga, anapofika anapozungumza kwa lugha ya alama, kamera inadaka zile alama zake ambazo yeye anazungumza, halafu kompyuta kupitia software yetu inaweza kutafsiri sasa zile alama kwenda kwenye lugha ya kawaida ya maandishi na maneno ambayo mtoa huduma anaweza akaelewa kwamba huyu anahitaji huduma moja, mbili, tatu. Baada ya hapo anaweza akamjibu au akampatia huduma ile ambayo yeye anaihitaji. Sasa tuliona mwanzoni kulikuwa na uhudhuriaji mdogo wa watu wenye ulemavu wa kusikia. Mfano Iringa pale alikuwa anakwenda mtu mmoja tu clinic kwa mwaka mzima, lakini baadaye imefika hatua wakati ule tunafanya majaribio tu ya mfumo huu, kutokana tuliwashirikisha wadau wenyewe wale wahanga wenye hilo tatizo, imefikia hatua waliweza kwenda watu 35 ndani ya wiki 2. Kwa unaweza ukaona ule utofauti, mtu mmoja kwa mwaka mzima na watu 35 kwa wiki 2. Sasa manake mfumo huu bado unaendelea kufanywa maboresho. Kama ukikamilika na tukapata wadau wengi zaidi kuweza kusapoti mfumo huu uweze kufika mbali zaidi na kwenye vituo vingi zaidi, manake athari yake itakuwa ni kubwa zaidi. Kwa sasa tumefunga katika zahanati moja tu kama pilot pale Iringa, lakini tunatamani sasa itoke pale iende katika hospitali nyingine kubwa zaidi na maeneo mengine, tuweze kufika mbali zaidi na kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu uhitaji ni mkubwa.
Asante sana.
Asante sana.
Naitwa Felista Bwana, natoka shirika la Umoja wa Mataifa nashughulika na idadi ya watu UNFPA. Ninafanya kazi kama program specialist kwenye health system, lakini pia ni kiongozi katika component ya sexual reproductive health, na vile vile ninasimamia masuala ya ubunifu kama focal point wa innovation katika ofisi yetu.
Kwa upande wa UNFPA, je, hizi innovation mnaona zina mafanikio yapi kulinganisha na kabla hazijaanza kuwa implemented na sasa hivi baada ya kuwa implemented?
Kwanza labda niseme kwamba upande wetu kama UNFPA kwanza imetusaidia kwa sababu afya ya uzazi na ujinsia au masuala yote ya afya ya uzazi na ujinsia ni magumu. Yaani kudili nayo ni magumu, na ndio maana unaona dunia nzima na mpaka sasa hivi ukiangalia katika hata malengo ya maendeleo haya bado changamoto iko pale pale, vifo vya kina mama wanapotaka kujifungua, vijana kukosa huduma, infection za HIV. Yote hii ni kwa sababu hii ajenda ni ngumu, sio nyepesi, kwa sababu ina vitu vingi ambavyo vinaifanya iwe ngumu. Sasa ukiendelea kutumia njia zilizozoeleka ambazo kwa namna fulani hatuoni kama zinatupeleka kwa haraka, manake ajenda ya maendeleo ya mwaka 2030 inataka kwenda haraka kidogo. Yaani uhitaji wake ni wa muhimu na ni wa haraka. Inatakiwa kwenda haraka kidogo ili tuweze kuhakikisha tuna kila mmoja anakuwa sehemu ya maendeleo ya dunia. Sasa bila kuangalia njia mbadala ya kuweza kusaidia kwamba hii ajenda isogee mbele, tutaendelea kubaki pale pale. Kwa hiyo ubunifu umetufanya sisi kama UNFPA kwanza tubadilike namna ya kufanya program. Kwa mwanzo tulikuwa tuwazi habari ya ubunifu. Leo hii baada ya kuanza tu mara ya kwanza tulipoanza kama sisi hapa Tanzania, lakini UNFPA yote sasa hivi strategic plan ya UNFPA au mpango mkakati huu ulio unaoisha mwaka huu na unaokuja, yote imeweka innovation au ubunifu kama center ya program.
Shukrani sana Moses Mgase kwa mahojiano haya, na bila shaka tutafuatilia utendaji kazi wa mifumo hii katika siku za usoni. Na sasa ni mashinani, nampisha Samira Bawumia, bingwa huyu wa dunia wa mpango wa nishati bora kwa wote, akielezea washiriki wa mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 unaendelea huko Glasgow, Scotland, kuhusu athari ya kuni kwa elimu ya mtoto wa kike.
Inefficient cooking has an impact on education.
Jiko lisilo na ufanisi lina athari mbaya kwa elimu.
The girl goes out fetching firewood, his time
Mtoto wa kike anakwenda kusaka kuni. Muda huo anaotumia kusaka kuni angalitumia kusoma. Yuko huko kwenye jamii za vijijini anasaka kuni. Kwa hiyo jinsi tunapika, jinsi tunasaka nishati ya kupikia, vyote vinakuwa na athari kwa elimu ya watoto wetu wa kike.
the way we find energy for cooking, it all directly impacts education for girls.
Bila shaka wito wako Samira utaitikiwa na wengi ili kunusuru mtoto wa kike na adha ya kusaka kuni badala ya kusoma.
Basi nami kufikia hapo naweka nukta ya habari za UN hadi kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter Habari za UN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.